Karibu kwenye chimbo la mastori CFM Tanzania, na kwenye usukani leo dereva ni mmoja tu, kwenye moja na mbili ni Limi. Sasa kazi yangu ni moja tu, kukupitisha kwenye stori ambazo ni za moto ndani na nje ya nchi. Sasa tuanzie ndani kwenye ardhi yetu ya +255 ambapo leo nakupa stori ya kumhusu Snura. Huyu ni mwimbaji pia ni mwigizaji, anafanya Bongo Movie pia alikuwa akifanya Bongo Flava kwa sababu ametangaza kuacha Bongo Flava. Sasa nikupitishe tu kwa kazi zake baadhi ili nikukumbushe kwamba Snura ni nani, kwa sababu takriban miaka miwili hajafanya kazi yoyote ya kisanaa hususan kwenye upande wa muziki. Snura alijulikana kwa nyimbo zake kama Majanga 2013, Ushaharibu 2014, Nimevurugwa 2013 na Shindu. Lakini hizi ni kazi zake chache tu. Hiyo Shindu ilikuwa ni ya 2016. Lakini nikukumbushe vizuri Snura kwa nyimbo yake moja ya Chura ambayo ilijichukulia 15K huko YouTube, ambayo kidogo ilikuwa ina maadili fulani hivi ya kusisimua, unaona chura na nini, vibao kata na nini. Lakini stori kubwa inayomhusu Snura leo hii ni pamoja na aliyekuwa mwigizaji na msanii wa muziki wa Bongo Flava Snura Anton Mushi @SnuraMushi Instagram ametangaza kuacha muziki rasmi na kumcha Mungu baada ya kufanya kazi hiyo kwa muda wa zaidi ya miaka 10. Sasa Snura ametangaza uamuzi huo tarehe 29 Julai 2024, lakini akiwa ameshautelekeza kwa takriban miaka miwili mpaka sasa na kuzifuta video za nyimbo zake YouTube, akisema hatamani kuona watoto wake wanakuja kusema kuwa mama yao alikuwa msanii. Sasa sio msanii tu, bali pia msanii wa Bongo Flava na nyimbo zenyewe ndo kama vile Chura na nini. Sasa miongoni mwa sababu nyingi alizozitaja Snura za kuacha muziki huo ni pamoja na mume wake ambaye alikuwa akimshauri mara kwa mara yeye kufanya maamuzi hayo. Lakini uzuri wa Mwenyezi Mungu ni kwamba kwa sisi binadamu yuko tayari kutupokea muda na saa yoyote. Sisi ni viumbe ambao tunafanya makosa leo, kesho na kesho kutwa, lakini yeye kaamua sasa kushika dini na kuachana kabisa na mambo ya muziki. Lakini si hayo tu, ameomba radhi wale ambao walikuwa ni mashabiki zake kindakindaki. Wapo watu ambao wana kazi zake tangia za miaka hiyo, chura zinapigwa kwenye vibao kata, kwenye mashuhuri mbalimbali huko, lakini ameomba kwa yeyote mwenye ngoma yake apate kuifuta aweze kumsaidia. Lakini hata kama siku ikitokea amekufa, basi atakaye kuja kwenye msiba wake aje akiwa amejistiri, asiende akiwa amevaa nguo za uchi. Hayo ni maneno yake Snura. Sasa tutegemee kwamba hatutakuwa na Snura katika upande wa Bongo Flava kuanzia sasa. Lakini hayo yamezungumzwa pia na meneja wake kwamba walikopo wakilishughulikia, na imekuwa ni furaha kubwa sana kwake Snura kupata sasa wasaa mzuri mwezi wa 7 huu kutoa lile ambalo lilikuwa moyoni mwake kwamba jamani, nimeacha kazi hii na sitamani kazi zangu zipigwe sehemu yoyote. Wewe unaweza kushusha comment hapo chini kwamba wewe umelipokeaje swala hili la Snura kuacha sasa muziki Bongo Flava kabisa kabisa. Wewe umelichukuliaje? Shusha hapo comment yako kupitia CFM Tanzania. Langu jina ni Limi, siku zote ni Limi na nitakuwa ni Limi nikikuendesha katika top stories zinazofanya vizuri ndani na nje ya nchi. Usisahau kusubscribe, utakometisha kinoma noma, lakini kama wewe ni wa Dodoma usisahau kufungulia redio yako masafa ya 103.3. Mpaka wakati mwingine, endelea kupoa hapo CFM Tanzania, ndo mpango mzima.